Hello guys, and welcome back to Campus Focus TV. My name is Molly Maribe. So in this time, we're going to be talking about youth and leadership. We are going to be getting into the 2022 general elections come August, and we have seen a lot of people who have come up to vie for different positions. This is, of course, including our youth. So today on set, we're going to be having one of our youth from Kenyatta University who is vying for a political position, which of course he will tell us about. On set, and I think I will give him a chance to introduce himself. So welcome so much to our set, and thank you so much for agreeing to do this interview. So please, you can look into the camera and tell us, wewe ni nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Kang'ethe Gaudenzio Mutu. I'm a fourth year, yeah, pursuing a bachelor's of education. Yeah, I'm from Taveta constituency. Yeah.
So yeah, we have seen that you want to vie for a political position. Can you please tell us una vie political position gani na county gani tafadhali?
Oh, navie political seat ya MP, Taveta constituency, Taita Taveta County.
Political MP. Have you been a student leader before? Like umekuwa student leader KU, kitu kama hiyo?
Okay, I had consider, nilikuwa nimeconsider, but actually because of the COVID-19, tunajua the previous government ya shule imeserve like 2 years.
Yeah.
Yeah, so I was to go for the second one, but sasa COVID happened and we didn't have elections. So I was forced to.
Hey, lakini ngoja, MP is like a very high position. Sijui watu wakianza mostly wanaendanga sijui oh MCA. Mbona ukaamua, I'm going to go all the way into MP?
Hapana, I guess ni watu wamefunzwa hivyo ama we have been conditioned to think that way, but an MP si eti ni seat kubwa. Okay, I believe kila kitu inategemea na nini unataka kufanya, and then from that you go solve the solution mahali una believe utaisolve vizuri. So for me singeweza anza na MCA cause I believed singefanya ile change nataka kufanya nikiwa MCA. First of all, MCA kwa Kenyan constitution hajapewa budget. So you find that utaenda kuambia na at the end of the day ukienda kwa watu kuambia nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, actually si wewe sana sana they think about, it's about themselves. What will you do for us? Sawa sawa. So ukienda pale as an MCA utawaambia nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, but at the end of the day utakuta your hands are tied ukiingia hapo, because you'll notice hauna budget. You have to go pitch your budget to your governor again. Sawa sawa. So governor akiona ni vizuri akupe pesa, bahati yako, but governor kwa njia zake nzuri ambazo anajua yeye mwenyewe aone hii pesa inafaa kwenda kwa ward ingine, utakuwa tayari umemalizwa, you'll have lied to your people. But as an MP, you know the government each financial year inatoa a certain amount of cash that you'll do what you want to do for your people. So I believe from that nikaona I'll be more functional as an MP compared to an MCA. Yeah.
That's really good. And talking about leadership and everything, what is your view on youth leadership?
My youth on youth leadership.
Your view? Yeah.
Okay, for me I think youths wamelegea kidogo, 'cause actually a lot of policies affect us, but somehow, like you said, the society imetufunza kwamba sisi ni wadogo sana, sisi ni wadogo sana kutengeneza hizo policy. But pia hizo policy ni sisi ina affect sana, 'cause name it, bei ya chakula kupanda, ni sisi tunaanza maisha, will feel the pinch. Wale wengine wameenda enda, they have cash. Sisi kidogo ndio tuta feel the pinch a lot. And then mtu anakujaje kukuconvince kwamba you are young kutengeneza hizi policy na we ndio unaumia sana? For me, I believe change unafaa ufanye ile kitu una feel pinch sana, 'cause we mwenyewe ndio unajua mahali kiatu chako kinakufinya na hau expect mtu mwingine akusortie shida ya kiatu chako. So mahali for me ni hivyo, mahali nina feel kuna a problem, it's about me, mimi nitafanyaje kusolve hii problem rather than start complaining. Una complain, una complain, na at the end of the day hakuna kitu ina change, you are still there.
You are complaining, you're still there. So for me, ni nini naweza fanya? Haijalishi ndogo aje, but I can change something here. And then from that, I believe youths tunafaa kuwa hivyo, kuwa more of solution oriented rather than complaining. Tuko Twitter, keyboard, tuna complain complain tu, but hakuna kitu tunafanya.
Tuna complain kwa bed sitter tu.
Na tunaona tuna complain, bei zinaendelea kupanda.
No.
Na ni kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ana feel pinch yetu, hakuna mtu anatuelewa. But ukifeel umeumizwa and then you stand up for yourself and the other youths, I believe tutafanya change, a lot of it. Yeah.
Natumai umeshaanza kufanya kampeni zako. Ukienda huko kwenye, when you go there huko kwa street, like, how do people view you? Are they open to, this is a young guy, he's come up with new policies? Because over time I've realized people just keep on electing the older people over and over, na unapata MP amekaa hapo for like 15 years, hakuna kitu amekuwa akifanya, but people keep on electing them over and over. So watu wamekuwa wakionaje, like, you're a young guy, because I have seen your pictures actually. You have been going into the streets, kwa farms, kuongelesha watu. Watu wanaichukuaje?
Okay, okay, it depends. A lot of people wanaona like, wow, it's great, it's nini, but sana sana like sisi human, how we are built, sana sana huwa tunaangalia negative sana ndio uone. Kwanza mimi na focus sana na ile negative, then I try correct more ndio niwe nini. Yeah, na pia imekuwa ngumu, it's been hard juu first of all sina resources za kufanya campaign. So what I do is I sikuangalia sana ni nini sina, I looked at what I can do na the little resources I have. So mi campaign yangu niliamua door to door, whereby you go talk to people at their homes. Labda kuna chama za wamama wamekuja, you go talk to them, go to business people mahali wanafanyia kazi dukani, go to farms mahali watu wanafanyia kazi, talk to people. So that's how I've been doing my campaign, na people have been receptive, like, yeah, we ni youth mwenzetu sana, haswa the youths, we ni youths mwenzetu mazee, tutakusukuma tia, usikufe moyo, najua ni ngumu kutembea, usikufe moyo. But sasa kuna wengine tu like watakuua moyo tu, like, we kijana huna pesa nini, mbona umeamua hata kuendea hii post? Like kuna msemo tunatumia sana, wanatumia sana nyumbani, mkono mtupu haulambwi. That means like you have to Yeah.
You have to have money.
And then unakuta vitu vingi sana zinakudisappoint. Like for example, the previous phase nilikuwa nimetoka, it's a ward called Bomeni. It's actually the densely populated, ndio ina watu wengi sana Taveta. So I went and there was like this youth, na ndio tutarudi bado pale pa youth and leadership. There is this youth ambaye aliniona nikiwa, so I've printed like small posters ambazo nikikuongelesha, I tell you like, ka unaona I have a dream na it's great na umebuy into it, I'll leave you with this poster. Ukienda ukae na watu wanne watano, talk to them. Sawa sawa. So I have a lot of them nimetengeneza, like I have this day I'll talk to this amount of people, that's my target. Yeah, so nilikuwa nimezibeba hivi nikienda kuongea, and then alisikia kwamba mimi ninatafuta kiti, and then he came like mbio, "Hey bro, ni aje mazi, hata hufai kuwa unasambaza hizi vitu." And then he like took the cards. So we talked, we talked, nikamwambia ni nini I'm standing for, my manifesto, and then akaniambia, "So now unafaa unipe like 1,000 bob, and then hizi nitakuzungushia kila mtu, nakwambia kila mtu atajua." And then hapo I had like 200 bob ya fare ya kurudi nyumbani jioni. So like nikamwambia, "Bro, mi sina kitu kabisa, labda sasa kwa sababu umebuy into my dream, unipeanie tu, but sahi sina hiyo kitu ya kukupea." The guy alinirushia hizo cards, zikanigonga like hapa, zikaanguka chini, na imagine huo uchungu nilikuwa nao, like while I was collecting, it was like, this thing ama niachane tu nayo, like hata hao watu hawataki kusaidiwa.
Ukiokota.
Mi naona kuna shida hapa, nataka kusaidia mahali, but hao watu hata hawataki kusaidiwa, wao wanataka tu kuishi ile maisha wanataka kuishi, you see. So yeah, people wamekuwa wakinireceive vizuri, a lot of them, but naye wale kidogo hawakureceive vizuri, They make sure they leave you with a dent.
Inakuumiza kabisa.
Yeah, wanakuacha vibaya sana, but yeah, at the end of the day mi naamini while things are good you follow the process, but kama vitu haviendi venye vinaenda, unakaa tu ngumu. Kuna siku una feel like unaamka u feel like kutoka, like hiyo siku sasa the next day, hiyo siku kwanza like hata sikulala poa, like mbona hata najisumbua, wenzangu wako shule, pesa, wanaishi tu vizuri, hakuna mtu hata ana stress na kitu ingine, mbona najiekelea hizi stress zote na watu, na hakuna mtu hata ana appreciate, hakuna mtu hata anaona like ni muhimu kuwa na hizi nini, you see? Kesho yake unaamka like hata husikii kutoka hiyo bed, but unajiamsha tu, unasema mbaya, acha tuende, probably kuna mtu ata make siku yangu. Yeah, na that's it, tunasonga tu.
Na niulize, nini ilikumotivate like for you to want to vie into this political arena?
Into this. Okay, for me, first of all, I'll say labda ni hasira kwanza. Ni hasira because actually venye umesikia naongea na lot of nini. So mi nimesoma na shida kidogo. Like nimekwambia nimezaliwa Njukini. Njukini na nilizaliwa, I was lucky, I was brought up na parents kidogo, mmoja ni businessman, mwingine ni a farmer, na they were successful people, wanatajika. But kuendelea hivyo kufika around form 3, things really went left. Tuliishiwa, then we had like a lot of loans, sijui ka ndio njia hii, sijui ndio ka hiyo wanaita bankrupt. Yeah, and ikakuwa shida. So kusoma kukakuwa shida, singeweza kwenda campus at that time. So nikaingia nikajifunza, nikaanza kufanya vibarua vya shambani kawaida. Nikaingia mahali nikajifunza garage, kuwa fundi wa pikipiki. I make bikes, as in I repair bikes na naweza itengeneza from below. Na nikaweza kupata some cash ya kwenda kulipa campus. So nililipa Pwani University na nikaenda. But sasa ile pesa niliweza kuafford ilikuwa ya first year peke yake. So after first year singeweza kuendelea na shule, ikabidi niache shule tena, nirudi kwa ground. But at the end of the day nilianza kulima na nikapatapata tu pesa, but nikaona hii si maisha nataka. It's okay, maybe I'll have money, but sitakuwa kuna ile sense of fulfillment, na mi naamini ni muhimu sana kwa kila mtu kuwa nayo, kuwa na purpose kwa hii dunia, au kuja bure huku.
Yeah.
I mean umewekwa hapo ufanye kitu, unaona? So na nilikuwa nataka kusoma, and then nilikuwa najaribu kwenda hizi ofisi kutafuta bursary, ilikuwa like we ni nani, unatoka wapi, we ni kabila gani, as in very, very petty, yeah, trivial things, na zikaanza kuniudhi sana, zilikuwa zinaniudhi sana, but at the end of the day hauna hiyo pesa.
Trivial things.
So hata kama husikii kwenda, you have to go again, utafute hiyo pesa ndio uweze kusoma, na bado ukienda you are not successful. So unaona, na previously wakati our family was well off, haikuwa inaombwa, ilikuwa inakuja tu nyumbani juu because probably dad, mom walikuwa wanasaidia kidogo, ina fund campaign ya mtu fulani, so wakiingia hapo itakuja tu. But the day hawatakuhitaji, things as in things hazifanywi venye zinafaa kufanywa, 'cause hii bursary haijawekwa ya watu well off, imewekwa isaidie wale watu hawawezi kusoma wasome vizuri. So hizo vitu zikakuwa zinanitia hasira sana, zilikuwa zinanitia hasira sana. So nilikuwa nataka kusoma na ikabidi juu sasa sina pesa, sipati bursaries, what else nitafanya na nataka kunini? So nilitoka first year and then I went back to high school. Nikarudia tena high school. I sat for my exams again, KCSE. Yeah, na here we are.
So such a long journey.
Yeah, so sasa ni sahii sasa niko KUCCPS sponsored, but before sasa unajua nilikuwa najilipia shule kama we mwenyewe, na as an SSP, you know it's quite expensive. You pay like 120 to 130,000 per year. Na kwa hiyo una imagine mimi bado ndio najitafutia, inakuwa ngumu kidogo kutafuta, but saa hii it's Nikiona hii government sponsored kidogo inakuwa rahisi kusoma.
Tafuta. Mm.
Yeah, so those are among the things zilikuwa ni hasira generally. Mi naona mbona vitu havifanyiki venye vinafaa kufanyika. Naamini contract zikipeanwa na price ile inafaa kupeanwa nayo, tutajengewa barabara nyingi. Kama ni visima tunahitaji, tutajengewa nyingi. Kama ni bursaries zitaenda, kila mtu atapata ile kitu anafaa kupata.
Mm.
But ni kwa sababu vitu havifanyiki ndio tunaona pesa nyingi zinafanya vitu vidogo vidogo sana. As in ukiona budget mmewekewa ya per year, zile vitu zimefanywa na zile vitu zimefanywa ukweli na hazimatch.
Mm.
So things are not being done the way they are supposed to be done.
Hazimatch up.
Hiyo hasira sasa ndio ilinisukuma kutaka kuvie hii seat ya MP.
So, do you believe that you are capable to do all those things that you see hazifanyiki? Unaona kama wewe unaweza kuzifanya ukipatiwa hiyo chance?
Yeah, actually si mimi, ni mtu yoyote ambaye ataifanya vizuri.
Mhm.
Juu issue si mtu, issue ni how things are done.
Mhm. Mm.
Na kwa mfano, like the way I said, bursaries zikipeanwa bila kona kona, ripple effect yake itaonekana.
Mhm. Mm.
Contract zikipeanwa na ile bei inafaa kupeanwa nayo, tutaona. Agriculture as in agriculture zikipewa zile subsidy inahitaji, tutaona tu. Youth wakiwa empowered venye inafaa, tutaona.
Mm.
So it's about yule tu mtu. Yeah, kujibu swali lako, yes, I believe I can. I can na nitabadilisha vitu venye vinanini juu.
Mm.
The process tu ikiwa nzuri, all things will run good. Shida ni kwamba kuna watu wanaingia na hands zao ziko tied
Mm.
na inakuwa ngumu sana kwa wao kufanya kazi venye wanafaa kufanya. So wanafanya na huyu ni rafiki yangu, huyu alifund campaign. Yeah, so inakuwa ngumu kidogo kufanya kazi.
Mm.
Yeah, na ndio sababu nikaingia na yes, I believe I'll deliver.
Oh, that's nice. So, saizi uko in session.
Sahi yes, I'm in session, lakini nimebakiza units kidogo sana.
So how?
Na we are also going for online sasa.
Oh.
Nimebaki like with two units. Yeah, so tukiwa unaona sasa tumeingia online itakuwa rahisi hata hiyo itakuwa ni kaa 6 hours per week.
Mm.
Na sana sana ni za hapo 5 to nini ambayo sana saa ingine utajaribu kushape nini yako tu, you try to balance.
Oh, so you're able to balance between your campaign work and your studies.
Itakuwa yeah. Yes, I believe zote ni important na ukiona vitu viwili important huwezi sema unaweka moja kando sijui ndio nini.
Mm.
Juu for me I don't believe kuwa comfortable ndio kuwa na happiness. For me I believe ni kuwa na purpose. For me it's purpose. Juu I believe like nipewe hata a lot of money, sijui probably pesa imefungiwa mahali na uambiwe like imagine mtu akuletee pesa tu akwambie like you have unlimited finance, utumie tu venye unataka, but usiende kazi, don't interview people no more.
Mm. Uh-huh.
Kaa unapenda kuchora usichore, we kaa kula hii pesa.
Kula hiyo pesa.
Unadhani hiyo maisha itakuwa mazuri kweli?
Eh, utaboeka.
Inakaa depressing.
Inakuwa depressing eventually.
Yeah, so for me I believe niwe na cause nafuata na nione ni important kufuata hiyo cause. Yeah, so haijalishi ni ngapi, I believe I can balance. Kaa kitu ni muhimu sana kwako, you'll balance. Yeah.
And okay, during your campaign, juu bado campaign bado zinaendelea, have you been able to find people who are willing to stand with you in terms of sponsorship, kukusaidia kuprint hizo vitu ama vitu kama hizo? So far.
Okay, so far nimepata mmoja mmoja na alikuwa analeta deal kwa nini, but sasa ilikuwa na strings attached.
Uh-huh. Uh-huh.
So it's like I'll fund you. Nimeona unafanya kazi nzuri na ninaona unakaa kushinda, lakini shida ni pesa una.
Mm. Mm.
Nimeona na I'll fund you, but ukiingia hapo I'll need these contracts.
Mm.
You see, sasa na mimi generally unaona okay, una feel ni poa uwe na unahitaji hizo pesa yenyewe, But ukichukua hiyo pesa, everything you're standing for inaisha.
Mm. Inaisha.
As in, ile cause ulikuwa umeona nikiingia hapo cause like I told you, mimi nimeona vitu havifanyiki venye vinafaa. Generally kitu kikifanyika, vitu vikifanyika venye vinafaa, tutakuwa na maendeleo mengi.
No.
Bursaries zitapeanwa venye inafaa, nini. But sasa huyu mtu nikishachukua hii deal, like hata hiyo passion ya ile kitu ilikuwa inanisukuma sina tena, sina tena, so inakuwa ngumu. Na okay, nimefikiria, I have some ideas na ni posters tu actually, nangoja tu zimalizike kutengeneza, nifanye fundraising na haswa comrades. I'm thinking of, see, I'm thinking it's already on the process. Nafikiria kama hike ya Ngong Hills hivi, ambayo hike ya Ngong Hills, na I have some bike rides, so like tunafanya with a certain amount of money, alafu proceeds zinaenda kwa campaign, unaona? So for me, I don't believe I need a lot of money kufanya campaign. Campaign yangu ya door to door na feel ni effective vizuri, na pesa tu labda ni logistics, the resource person uko nayo wa mahali unaenda na transport. Mi nikipata tu hiyo, I believe I'm good to go. Yeah, so deals kama hizo, as in watu ndio wanakuja, they are interested in sponsoring you, but kuna strings attached, na at the end of the day ukichukua tu hiyo deal, hakuna kitu utafanya, utakuwa tu like the other people.
Unakuwa tu kama puppet.
Yeah, so yeah, people kunao wametokea, but sasa yeah, it is what it is. Ukikataa kuchukua, you'll have to find a way to maneuver. Na me, I've taken that hard rock way, mbaya mbaya, yeah.
Yeah. Na sasa nikuulize, there are other people who are actually vying for the MP for Taveta. So what do you think distinguishes you between them na wewe? Niona nini different kukuhusu wewe yenye ambayo kama mimi as a voter in Taveta County nitataka kuchagua wewe as opposed to other people?
For me, I believe it's the passion, 'cause mi naamini like those people ambao nashindana nao, ningeona like mtu ana manifesto nzuri na ana will nzuri ya kusaidia watu, singesimama. Singesimama. But for them, generally politics za kwetu nyumbani, it's a show of might. Juu our serving MP amekuwa akiserve muda mrefu sana. Amekuwa mi from the day hata najua MP wetu nani, nimekuta ni yeye. Yeah, and then kuna mwingine anakuja, he's doing a lot of things ambazo mpaka for me ina draw attention, as in, ai, hata kama ingekuwa mimi siwezi risk pesa hivi. Yeah, 'cause at the end of the day kwa politics you have to be prepared. Ndio unaweza kuwa na nia nzuri tu na watu, unaweza kuwa unafikiria kufanya vitu vizuri sana, but people don't see it. Na ni dunia iko hivyo. Unaweza kubaliana tu nayo, so unafaa kuwa prepared, unaweza shindwa. So like nikiona this other guy venye anafanya vitu, unaona like bro, uko sure usipopata hii kitu utarudi na moyo safi na watu venye ulikuwa? 'Cause this guy, okay, sitaki kuingilia sana, sipendi hiyo politics ya kuongelea wengine, but issue ni kwetu watu ni show of might. Mimi nitamtoa, haniezi, sijui nini, ni kutaja tu mabaya ya watu, but at the end of the day husikii nini analeta kwa meza. Husikii nini analeta kwa meza. Ni nitasemaje, ni kaa kuhonga tu watu na PR, a lot of PR, but at the end of the day sioni ni nini unaleta kwa meza. Juu mi ningeona mtu anakaa responsible na naona anamaanisha nitaleta hii na hii na hii na hii, mi hata singesimama. Mbona hata nisumbuke kuzunguka hivi na naona huyu jamaa he's an easier way, akiingia hapo atafanya vitu as in, ata achieve kila kitu na hope kuachieve. Yeah, ningeachia. Yeah, so for me I believe it's the passion that inani distinguish from the other. Yeah, because for the others mi naamini ni brand tu, awe na office kubwa probably more na ile ako nayo. Kunao pia wanafanya law kujenga brand yake kama Mtu wa law vizuri. Yeah, it's the passion for me.
So you have talked about a very important issue about preparation. So in terms of preparation, unajua venye umesema tu saizi, mtu anaweza shindwa na pia unaweza shinda. So have you thought about what will happen if you lose? Because you know there's always that thought. So umepanga nini ikiweza sema hii mambo ishindikane, what next?
Like nimekwambia, mimi huwa najaribu kufocus na process na si outcome sana sana. 'Cause for me I believe the process ikiwa nzuri, automatically outcome itakuwa nzuri. But it's human nature. Inawezekana watu, kuna vitu vina appeal kwa watu ambazo probably hujatoa, probably you don't have that cash ya kupea watu kunini. So kuna hiyo kuwa tayari kunini na yeah, ikifika watu wameamua wenyewe I'm not fit for them, it's okay. It's okay, ni maisha, unasonga kwa kitu kingine. For me I believe mi si wale watu wa kuogopa sana failure, ni watu wa kama kuna kitu inafaa kufanywa, ifanywe. Ikishindikana ama si ishindikane, ifike mwisho haijaenda venye tunafaa kwenda, at the end of the day pia nitakuwa nimegrow, nitakuwa pia na brand kubwa kidogo. Yeah, then nafuata cause zingine, cause nimekuwa nikifanya vitu hata before. Nimekuwa like I told you, mi naamini kuwa sana mtu wa kuoffer solutions. For me naweza fanya nini? So kama hivyo nilikuwa napitia shida za education sijui nini, nikasema mi mahali naweza pata chance nitafanya, na juu sina pesa nikaamua I volunteered with a lot of organization ambazo kuna moja kama inaitwa Pacemaker International. So Pacemaker International, ile kitu wanafanya generally is to ensure every child gets an equal education, haijalishi anatoka background gani. So mtu ambaye ako public school kwa slums huko ndani apate the same quality of education like mtu ako private school ingine. So unaona, so hao watu wana buy into ile kitu na believe in, ninaingia hapo. That's a solution offered. Sijatoa pesa kusolve solution, but juu niko na mimi na nguvu zangu, si naingia nafanya ile kitu naamini naweza fanya, nilete ile change naweza leta. Yeah, ndio hivyo.
So as we wind up, I'd like to give you an opportunity. Uangalie kwa ile camera. You talk to people from Taveta County. Waambie tu kitu moja ama anything that you'd like to tell them. Even as sasa tunaingia kwa hii turn ya campaign and everything. Unaweza penda kuambia nini? Angalia tu kwa ile kamera. Alafu just tell us something.
Okay.
Yeah, shika hapa. Yes, angalia tu pale kwa ile kamera.
Yeah, watu wangu wa Taveta. Yeah, kwa majina like nimesema naitwa Kang'ethe Mutu. I'm one of the aspirants wa MP na I believe mkinichagua I'll deliver like mmeona kwa this interview. Nimeonyesha passions zangu na readiness to serve. Yeah, na what I'll ask of you ni ikifika to hiyo time, just make the right choice ile ina feel logically ni choice nzuri. Yeah, so na to the guys, youths, mazee, mahali popote unaona noma, you try just be the solution. Tuache kupenda kulalamika sana. Yeah, tuanze kuoffer solutions. Yeah, thank you.
So yeah, thank you so much. And that is the end of our interview we have had today. Let us learn to be solution makers and not complainers. Yes, and then that was our friend here, Kang'ethe. And I hope people from Taveta County mmesikia yale ambayo wanataka kuwapatia na pia mtaweza ku make the right decision when the time comes. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and share. My name is Molly Maribe for Campus TV. Thank you. We are out. Wait, that was actually really nice. Mtu ushasahau password yangu. Asante.
Ishia kwa picha.